Kwa faida. Na utajiri wa kwanza wa tajiri ni watu. Oh, lakini the question is, watu gani? Ni heri uwe na watu watatu lakini wana akili kuliko kukaa na watu 100 lakini wote ni maboya. Hautakuwa na maendeleo wala hautakuwa na hatima ya baadaye, na wala hautakuwa na mabadiliko chanya. Angalia mtu mwenye akili anapofika kwa mtu asiyekuwa na akili, na yule asiyekuwa na akili atamani huyu akili yake imbadilishe, huwaga anakuwa super. Sema amen. Lakini akikataa, akili yake inabaki vile vile, na yule mwenye akili ya mwanapo anasema nakaa mbali, maana hii akili itaniharibu. Umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa Mkristo ni kumtengenezea akili nzuri.